Tukidunde viwanjani ni kwamba bingwa wa dunia wa mbio za nyika za kilomita 42 za kinadada Peres Jepchirchir amerejea humu nchini baada ya kunyakua medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya riadha yanayoendelea jijini Tokyo kule Japan. Jepchirchir alinyakua taji hilo kwa kumbwaga mpinzani wake Tigist Assefa wa Ethiopia na kumaliza mbio hizo kwa muda wa saa 2 na dakika 28. Kikosi cha Kenya kilichosalia nchini Japan kikiongozwa na bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi kitakuwa na matumaini makubwa ya kushinda ama ya kushindia taifa hili la Kenya medali zingine za dhahabu.
Mean a lot to me, especially for Kenyans. They believe on us and they sent us over there. And I managed, I won. So it's mean a lot to me. And after from injuries and now I'm back, it's motivated me to go higher and higher. I can say that I dedicate this gold for all Kenyans because they believe on me, they trust on me, and they pray for me. So I can say this gold I dedicate to all Kenyans, and because they sent me there to represent them. Yeah.